Ule mwamba mimi namwambia da, mwanangu unaishi maisha ya wazee kabisa. Yaani wewe kijana afu una mang'ombe, yani mwanangu una boma kabisa, una kilimo. Yaani maisha ni ya mbele kabisa, mtu ana aso hadi aje afikie.
Yaani mchizi wako tunakula bata afu unaambiwa toka nje angalia ule mlima upo. Ukitoka unakuja unasema mlima sasa lete kreti.
Yaani mwana kashatoka kupanda mzigo karudi.
Kasirudi.
Sasa chale yangu punguzaga hasira.
Nikakuta kaambia kuna sukari, kaambia nilete hiyo sukari.
Muni ako na oso kweli.
Akaambia nipe, nipe, nipe na kiu baharini. Aligonga sukari ile.
Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with. Au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa.
Hey, kutana na Alizali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Zuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Eyo cool, kama jana kama leo, sauti ya mshua kwenye mic. Mwanangu, karibu sana ndani ya Link With, au sio bwana, show nene. Wenzako sisi mastori kwenye mic ndo zetu, au vipi bwana? Kizumba House ndo michongo, au sio bwana? Kikubwa kwamba hakikisha IAA Media TZ pale mjini Instagram, YouTube umeshaitembelea, alafu kwamba yale masuala ya kusubscribe imekuwa kiroho safi. Sasa in the building leo Kizumba House tuko na, au sio bwana, washikaji zetu wanetu gang gang. Bwana, tutawafahamu kwa majina of course kwamba ni wanetu, au sio bwana? Hapa nawazungumzia Jambo Squad, au sio? Jambo Squad leo tuko nao ndani ya Link With, tutamake nao mastori kama kawa kama dawa. Mshua niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda poa, au sio bwana?
Full mfululizo.
Haina hata mkato.
Bwana, hizi mambo ndo nini hizi segele, yani ndo salamu zetu au zimekaaje hizi?
Hizi ni slang zetu za Jambo Squad, swaga za Jambo.
Kwa mimi nasemaje hapa na mimi niyo katika gang ya Jambo Squad.
Ukiambiwa tu ni full kinyula unasema ina gwera.
Ni full kinyora haina gwera.
Haina gwera, Kinyula ni ile gololi mpya ile, kama umegi kuchezaga gololi zile
Yeah.
Yaani hamna tatizo lolote, ni kitu kiko fresh yani.
za kwa ile piru ikisha pasuka pasuka ndo gwera, kwa hiyo ina mbaya.
Yeah.
Mori haina hori.
Noma sana. Mimi nimewapata washikaji zangu bwana, ndo tushakuwa hivi, au sio bwana? Sisi ndo wale ambao tunasema kwamba Jambo Squad, au sio bwana? Sasa leo tuna make ma story, au sio bwana? Mshua anahakikisha kwamba kila kitu kiko poa kama nilivyokupanga mshikaji wangu. Sasa tukianza na mtu wangu hapa Bam, au sio bwana?
Yeah.
Hivi mwanangu, hii hustling wewe unaichukulia? Yaani hustling kwa mtazamo wako unaiona? Yaani kuhustle ni nini yani?
Kuhaso.
Yeah.
Unajua haso kwa mimi ninavyoijua na mimi jinsi ninavyoipitia.
Yes. Yeah.
Unajua haso, unapoongelea hustle, sio kila mtu ana hustle. Umeona? Ukisema hustle lazima uanzie maisha ya huyo mtu yalipotoka, ndio ile inatoka zero to hero. Hawezi kusema mtu ambao maisha yake kabisa mtoto wa mashavuni. Just tunataka kuna watoto wa mashavuni na wa kidevuni.
Mashavuni na kidevuni.
Mtoto wa mashavuni hawezi kuniambia ana hustle akati kila kitu ashakikuta. Umeona? Lakini kuna mtoto wa kidevuni ukakutana na ndevu nyingi, vichaka vya kutosha.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa yule ndo ana hustle. Umeona? Kwa hiyo yani tutofautisha, kuna mahasla lazima awe amepita njia fulani za kutafuta, lakini kuna wale wenzetu pia ni hivyo hivyo, unajua wanajiita hivyo hivyo. Kuna story nilisikia, kuna mtu mmoja tajiri mmoja akija kucheka akwambia, ah, hiki kidogo chetu bwana tugawane.
Tajiri huyo.
Akati ile ni tajiri anakuja kukupa, lakini anajitoa kama ile muwe sawa.
Anajifanya kwamba ile.
Lakini yule bado yani hustling ambayo tunafanya ni sisi ambao tumetoka kwenye maisha magumu. Umeona?
Yes.
Tunataka tufike sehemu fulani. Yeah. Mimi ndo hustling ambayo naijua. Yeah man.
Mzee wangu hapa imekaaje? Hii hustling sisi tunaitafsiri vipi?
Bamu amemaliza, labda mimi niongezee tu hapo. Sitofautiani naye sana kwa sababu nakwambia kuna pande za kidevuni na pande za mashavuni.
Na shavuni. Yeah.
Ukigusa tu yenyewe kidevu ni kigumu.
Lakini mashavu yanabonyea mzee.
Da kweli.
Kwa wale watu ambao wameshabonyezewa na wazazi wao wamezikuta zipo wale wa hustle, wazee ndo walihaso hadi wakakuta zile mbanga nini.
Naona
Umeona? Kwa hiyo hustle ni mtu kama Bamu alivyosema zero to hero.
Yeah.
Sitofautiani naye sana kwa sababu unajua mtu anaohustle ni mtu anaotafuta kwa bidii katika mazingira magumu mpaka kupata akaishi katika mazingira mazuri.
Of course.
Kwa hiyo sitofautiani naye sana. Yeah man.
Bwana, mimi kuna story nilisikiaga back in the days. Yani kuna dogo janja hivi akaa amekaa akaniambia, bwana mimi nimehaso au sasa ndo madogo wa mashavuni hao. Yeye ananiambia yeye baba yake alimpa shavu, yani kwamba alimpa Alteza, kipindi hicho ndo Alteza zinaingia ingia. Yeye akapewa zawadi na Alteza na mshua wake. Sasa yeye dogo akawa ile Alteza akawa ameitumia, sasa mwisho wa siku akawa kuna kitu anataka kifungua, anataka afungue kama Pizza Point. Anakwambia yeye mada yake ndo amehaso hapo. Anakwambia mimi nilihaso, yani kwamba nilihangaika kutafuta mtaji nini nikakosa, mwisho wa siku ikabidi nihangaike kumshawishi mshua ili niuze lile gari nipate mtaji, umeona.
Yeah.
Akasema nilihaso sana, yani nilihaso kinoma kwamba ile kumshawishi mshua mpaka akubali. Kwa sasa yeye kwa maelezo yake yani kwamba amehaso kutafuta mtaji wake, kumwelekeza mshua nini, mambo mpaka akawa amekaa hivyo.
Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Unajua kwa mfano hata yani hiyo ipo kwenye kila sekta. Hata kuna sekta ya music za sanaa, kuna watu wana hustle hadi wanafanikiwa lile jina lao, anakuwa na lile jina.
Yeah.
Lakini kuna mtu ambaye yeye kaja tu direct anajua studio ni 500,000, akatoa 500,000, video ni kisingi fulani akatoa. Lakini kuna mtu ambaye kuna JAMBO SQUAD ambao walikuwa wanatoka makao mapya, mwingine anatoka Ngarenaro, mwingine anatoka Mianzini, wanaenda studio Kijenge Juu na miguu.
Yeah. Do.
Alafu wanafika wanaambia ile kompyuta imevenda, mnarudi na miguu. Umeona?
Yeah.
Mnafukuzia nyimbo moja tu hapo. Kwa hiyo kuna mtu anaona sasa hivi labda JAMBO SQUAD wako kuna top fulani wakachukua tuzo, anajua kabisa, lakini ukipewa story ya hilo kundi lilipotoka, watu kwa tunachangiwa hela na mtaani ile kwamba machizi mbona wanatakiwa wafike sehemu.
Yeah,
Kwa hiyo machizi tunajiminya. Umeona kuna issue zetu huko tunaenda kwa wazazi hivi tunajichanganya huko mtaani. Unajua kuna vitu ambavyo tumefanya. Ukija Ngarenaro labda kuja kuuliza, huyu bam kwa nini aliitwa msumbufu? Story ambayo utapewa ni tofauti na moyo ya mtu ambaye anaona huko. Kwa hiyo tumeshapita njia nyingi, ili mradi tufike tunapotaka kufika. Lakini ndio kuna ile mtu anaweza kaona tu mtu fulani yuko sehemu fulani, lakini ukijua hapo story walipofika, walipotokea hadi wakafika hapo, wewe mwenyewe unasema mimi sijaaswa.
Bwana, kama naanza kuelewa JAMBO SQUAD wewe ambavyo umeanza kuhustle back in the days, kama ulivyonipanga mwanangu kwamba mmeanza kutembea tembea kwa miguu ni mara kompyuta imezingua hivi, kama kijana of course kwamba mimi nafikiri brother itakuwa poa sana tujibu hii mambo. Kama kijana kuna age sahihi kwamba ukifikia unasema kwamba okay, hapa sasa inabidi kijana nianze kuhustle, au zimekaaje kaaje hizi?
Ni kweli, ni kweli. Kuna miaka fulani ukifikia lazima uanze kuhustle.
Umri gani huo?
Ase mwanangu, nikwambie kitu. Hii 20 ni ndogo sana. Ila ukishafika 30 uoni mafanikio yote, inabidi uhustle sana. Kwa sababu 40 pia ni kwere. Kwa hiyo yani kwenye 20, yani mimi na chali yangu moja anaitwa GP.
Yeah.
Chali fulani wako GP, ile crew yao inaitwaje bamu ile?
X-Plastaz Junior.
Wale. Ule mwamba mimi namwambia da mwanangu unaishi maisha ya wazee kabisa. Yaani wewe kijana afu una mang'ombe, yani mwanangu una boma kabisa, una kilimo. Yani maisha ni ya mbele kabisa, mtu ana hustle hadi aje afikie. Kwa hiyo yeye alishajitambua mapema, yani ile kuhustle akajua aekeze, niwekeze kitu fulani, niwekeze kitu fulani. Kwa hiyo kuna umri tu ukifika ndugu yangu. Unajua ujana bana wanasemaga ni maji ya moto. Kuna muda ukifika ya kipoa babangu inakuwa ni kwere. Ndio ile finali uzeeni. Sasa unaanza kupambana hadi uzeeni tena. Kwa hiyo
Hapo hapo kwa kujazia Almando. Unajua unapozungumzia miaka ya kuhaso pia uzungumzia na mitaa waliotokea.
Na mitaa.
Umeona? Kuna mtoto ambaye anatokea mitaa yetu hii ambayo tumetokea sisi.
Kidevuni huko.
Kidevuni. Yule yuko kwa mfano mimi hapa. Mimi niko na standard 4 darasa la 4, nanunua madaftari mwenyewe. Natakiwa begi zuri nimeliona mahali, nifinye yani niuze hata madumu yale pale na kata wazangu kule class, naenda kuuza yale madumu, niwe na kitu kama cha Kwa hiyo kuhusu kuhustle inategemea na mtoto wa wapi. Kuna ambao wameanza kuhustle, wanaanza kulisha familia yao bado wadogo, miaka 7, 4, mtu anaenda sokoni anakwangua samaki. Na chelewa wadogo tu. Lakini kuna wale ambao wamekaa mashavuni ndio wanaanza sasa miaka 20, unaambiwa sasa umekua. Lakini kuna sisi hatuambii umekua, unajijua kabisa hapa natakiwa, hapa ni hustle. Hapa nimekua.
Yaani mambo yashakuwa ni mengi sasa hapa.
Unakuta mdogo lakini unajiona kabisa hapa nimekua.
Ina maana Bamu ulianza kuhustle ukiwa standard 4.
Yeah man.
Nini ambacho kilikusukuma yaani ukaanza katika age kama hiyo ukasema okay, inapaswa sasa hapa nipambane muone?
Unajua mimi ni mtu ambaye mimi nililelewa na sister. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unajua unapolelewa na sister upati mahitaji yote muhimu ambayo unapata. Watu wanatakiwa kupewa. Kwa hiyo kuna mahitaji ambayo unapewa, labda unatoka kwa unapewa 200, unapewa kipindi hiyo ni shilingi 50. Napewa 50 ya mandazi matano. Kwa hiyo ndo basi natakiwa nitoke na miguu home hadi skuli. Hamna habari ya kupanda ice wala nafu ni fresh tu, yani wala si nunguniki wala sifanya nini, na dumu langu nimeshika na maji yangu.
Kiroho safi.
Kiroho safi. Kwa hiyo unapofika skuli kuna ile muda mapumziko, kuna watu wanatakiwa miogo miogo vinini, unatakiwa nipate. Umeona? Niwe kama wenzangu. Kwa hiyo nilikuwa naanza pale, mimi nilikuwa nachora sana. Kwa hiyo nilianza kuchora pale, nachorea tu shilingi 5, shilingi 10, shilingi 5. Umeona? Kwa hiyo nawachorea ile naje wananipa zile, kwa hiyo na mimi yani ile mradi ni make make. Dumu la mtu likikaa vibaya, kompasi la mtu likikaa vibaya, mimi ni hiyo yote ni ili na mimi niwe kama wao.
Twende safari na muziki. Yeah.
Sio kama ati nilikuwa napenda, sijui napenda. Unajua mimi naambiaga machizi wengi. Unapomuona mtu labda mdokozi, tuseme labda mwizi hivi na hivi, sio kwamba yule mtu anapenda kile kitu. Unaweza kukaa naye kama una uwezo ukaamua ambaye kuna biashara fulani, wala wapendi, kwa wanataka kuwa na maisha fulani ambao hawawezi kuyapata kivyovyote. Inabidi waforce, ndo hustle zao. Kila mtu ana hustle zake.
Of course mwanangu kwamba upo katika hustling, iko kitu ambacho kiko wazi au sio bwana? Sasa najua kwamba kuna kitu ambacho unakitafuta katika hustling zako. Je, kile kitu ambacho unachokitafuta ukikipata ndo utastop kuhustle au hustling lazima ziendelee yani?
Hustle lazima ziendelee kwa sababu unaambiwa pesa hazijai. Umeona? Unapohustle unapata, utakuwa katika standard fulani labda. Hata kama ni mfanya biashara mkubwa, lazima tena uendelee kuhustle ili uendelee kubaki katika ile level yako. Kwa hiyo hustle lazima ziendelee. Hustle zinaendelea.
Mi
Ndo maisha yalivyo hivyo.
Yeah.
kuna mchizi wangu anikumbusha, kwa mchizi wetu mmoja anaitwa Rick Vato. Ricky tulikuwa ndio ile tuna hustle, tunapiga mazoezi sana hivi na hivi. Siku moja yani mchizi akaa ndo kama ulivyosema, ukipata unaendelea au vipi? Akaa kama amestop plantis, mwili unaanza kuvutika. Akamwambia, mchizi wangu, unajua mimi nikipata kile ambacho unacho kipato chako, mimi nitaanza kuingia majimu makubwa, nitaanza piga tizi kubwa. Akaniambia bamu, nilivyokuwa sina najinyima, hadi sasa hivi nimepata nijinyime tena?
Yaani lazima Kwa mwana kaamua.
Hamna. Kwa hiyo kuna kitu ukajifunza kwamba kuna maisha ambayo mtu anaweza kaishi, umeona ile labda mlo mmoja, sio kama anapenda, ni mazingira tu yamesababisha wewe uwe vile. Lakini ukipata ndio ile watu wengine wanasema, mchizi bana sasa amebadilisha. Sio, yani kuna hatua ukipiga lazima ubadilishe watu wanaokuzunguka. Yani kuna utarudi nyumbani, lakini kuna vitu lazima utabadilika.
Yeah.
Ya hivyo vitu vikogo.
Kuna kitu mwanangu amesema pale au ni kitu ambacho umetupanga kwamba hustling lazima ziendelee. Kwa hiyo ina maana ili life mwanangu ni kuhustle mwanzo mwisho.
Ni kuhustle mwanzo mwisho. We kama unabisha, we pata afu vunga. Wewe si mfanya biashara, biashara yako labda unaenda kuchukua makontena China kule, we tulia tu hivi sema nimeshazipata sasa kama zipungui.
Sasa kitu ambacho najiuliza wale wazee, unajua kuna age fulani akifikaga bana mimi nimestaafu, yani kama ana pause hivi ana relax hivi. Kwa kuna age ukifikia lazima mtu pause au ndo hustling ni kama unavyotupanga hivi.
Haziwezi kuendelea hustling kwa sababu unapotengeneza maisha mazuri unatengeneza pia watoto wazuri. Umeona, ndio maana tukakwambia kuna pande za mashavuni na pande za kidevuni.
Kidevuni.
Hata wewe wa mashavuni Dingi alishakuwa pande za kidevuni, na ndio maana alivyopata aka wamilikisha madogo, umeona. Kwa hiyo ina maana ameaswa, amepata, ameshaweka vitega uchumi.
Yeah.
Kasheka uchumi wake, kama ni tuseme ni manyumba ya kupanga, tuchukulie kuna nini zake, kuna biashara fulani ameziweka na kaweka wasimamizi, atahangaika nini? Anatulia tu sasa. Ashamaliza hustling zake.
Yeah.
Alafu kingine kujazia, kuna muda unafika hustle zinapungua, hauwezi stopisha kabisa. Lakini kuna umri unafika, ile nguvu ile ulikuwa nayo, hene jambo ulikuwa nayo ile inakuwa inapungua. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba una stop kabisa. Kuna vitu vitapungua tu, wewe mwenyewe utajiona sasa hivi kama ulikuwa unaenda kilomita 20 na miguu, unaona sasa hivi ukipiga 5, 10 hivi. Kwa hiyo kuna vitu umri ukifika pia vinabidi vipungue.
Mimi natamani tushare kitu kimoja na nyinyi kwamba kipindi ambapo mnaanza hustling na mpaka sasa hivi tunaendelea na hustling, kitu gani kila mtu kwa muda wake atueleze kwamba kitu gani ambacho kama kijana wewe ambavyo ulivyoanza kuhustle uliamua kuvipunguza, kwamba ukasema okay, hivi vitu sasa hivi hapana. Umeona bwana, tukianza na Bamu hapa hapa. Nini ambavyo tulistop kwanza katika hustling zetu au mpaka sasa hivi bado tumevistop kwanza?
Unajua kusema kweli. Kusema kweli ni mpenzi wa Mungu, unaona?
Yeah.
Mimi bana kipindi naanza hustle, mimi nilikuwa mtoto mashallah ambao nimesomeshwa dini, lakini kipindi na kuna muda ulifika wa hustle, nikasema sasa hapa inabidi niwe na roho mbaya.
Roho chafu sasa.
Hadi ile ubao. Kwa hiyo kuna vitu ilibidi vi stop. Unaona kuna unaweza ukastopisha. Kuna muda unasema sasa mimi nafanya ibada sawa. Lakini hapa mahali ambapo nipo hapa kuna mzigo atakuwa utoke hatua A kwenda hatua B. Naingiaje nao kwenye nyumba ya ibada?
Inakuwaje hapo sasa?
Inakuwaje? Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo una stop. Ukianzia labda kuna muda inabidi tu hata mambo ya mahusiano yaweke kwanza pembeni.
Yeah. Sema zote ni hustle na harakati zake za kuhustle.
Hustle zote hustle.
Sasa mwanetu, wewe nini ambacho ulipunguzaga punguzaga au umevistop katika hustling zako sasa?
Unajua mimi nimeaso sipishani sana na Bam, lakini mimi nimeanza kuwaso nikiwa mdogo pia. Nimeshaingia hadi Mererani nikiwa mdogo, siwezi kushika hata diga. Natumwa maji.
Mererani kule kwenye madini kule. Ulikuwa na age gani hapo hivi?
Mdogo sana, ilikuwa kama miaka 16 hivi.
Alafu umeingia chimbo kule.
Chimbo. Na siwezi kushika hata diga, lakini natumwa maji. Kule Mererani wanakuita nyoka,
Nyoka.
Nyoka.
nyoka. Yani kwamba unatumwa tu. Lakini unakuwa uko unaenda mbali kama hapa na wapi sijui nikwambie. Yani ni umbali mrefu, afu unapewa tochi tu.
Chini huko.
Afu ni dogo, kamba na ngazi, kamba na ngazi hadi ufike duniani.
Hapo ndo umeenda kuchukua maji chini.
Unarudi tena, wewe ni unatumwa tu.
Maji unapanda unachukua juu unaleta chini.
Wewe ni kutumwaga tu kwa sababu una nguvu ya kushika diga. Umeona? Tukiachana na hizo. Kuhusiana na hii JAMBO SQUAD yangu, mimi nilipunguza kwanza usela wa mtaani. Kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa natembea nao hako katika kategori ya bam wala niga. Yaani sio wanamuziki, ni watu machalitu wa mtaani, mbanga za mtaani nini.
Yeah.
Kwa wale machizi nilikuwa sio kama nimewakataa, nilijitenga nao kwanza ili nidili na issue ya muziki, kwa sababu nilishaanza kuiona nuru.
Yeah.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo mimi nilivipunguza wakati niko nyoka ni kuwatoa machizi ambao hawahusiani na kazi yangu ambayo mimi nataka kuifanya, hawahusiani na future yangu ninayotaka kuifanya. Yeah man.
Katika hustling zako mwanangu, nini ambacho unaona kabisa hiki mbona kama kilinikwamisha, alafu kama sitamani hata kijana mwenzangu akifanye?
Kuambatana ambatana pia kuna kuhamisha.
Yeah.
Yaani kama wewe una malengo ya kuwa mtu fulani, yaani una malengo ya kuwa fundi, ukaanza kufuatana na tabaka la labda la waizi kupiga roba, hiyo pia inakufelisha.
Yes. Yeah.
Wewe kama una malengo ya kuwa makundi, yani kama una nia kuwa mwanamuziki
Makundi.
Yeah.
ukafuatana na idea nyingine, pia inakukwamisha. Yeah man.
Unaona mzee Bam sasa katika ile tuko darasa la 4 tunapambana tuna hustle nini kidogo karomba kakazidi. Umeona? Unafikiri kwamba ikatokea mtu akasema bwana Bam, katika hii historia yako ya hustling, kijana ajifunze nini kwako?
Unajua katika historia yangu mimi kijana ajifunze kuwa na imani. Imani. Unajua kuwa na imani kwamba kitu natafuta kitu fulani.
Nipate kitu fulani.
Yes.
Unapata. Mimi nao story moja, historia moja ambayo kuna hii kama watu yani kuna mchali yangu mmoja aitwa Almando Sadam. Ni mtangazaji wa EFM, huyo unaweza kukwambia kama ni kweli yeye ndo alikuwa anaenda kuniwekea hela kwenye account.
Almando Sadam. Eh. Eh.
Mimi niliangalia movie nikiwa mdogo inaitwa Hustle and Flow. Niliangalia hiyo movie nikamwambia mchizi wangu, uchali mbona alifanikiwa kununua gari? Bado niko mdogo mimi hapo form 1 form ngapi?
Hapo nampanga Almando hapo.
Nampanga Almando. Almando naye ananiambia unaweza.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa napiga dili zangu. Kila dili nikipiga 10,000 elfu ngapi, yeye ndo nampa, shika kaweke. Kaweke, ikafika kama milioni 3 hivi.
Eh.
Nikamwambia Almando naenda kununua ndinga. Hii hapa yani bado ni chali mdogo, lakini nilikuwa na imani kwamba kitu ningetaka kukifanya na uwezo wa kukifanya.
Eh. Okay.
Kwa hiyo zile hustle zile nilizokuwa nazifanya nafanya. Dakika mwisho nikafika pale mjini pale kukaa, nikapata ndinga yake, nikasema sasa hii mafuta, hii gereji tena, hii mbona kama hii hela inaisha yote.
Inakuwaje tena? Mbona kama ile yenyewe namna gani eh?
Nikabidi niingie studio.
Eh. Ufanye maelekezo kidogo.
Lakini ukishakuwa na imani ya kitu ambacho unataka kukifanya, alafu una uhakika kama hiki kitanifikisha hatua fulani, fanya.
Eh.
Yeah, kwa hiyo watu wajifunze kwangu, mimi nilikuwa na imani sana. Kwanza imani ya dini ilinijenga, kwa nikawa na imani kama ningetaka kufika, nataka niruke ngambo hii, njia hii hapa naiona nafika, mimi nilikuwa napita.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo siogope ile miba, najua kuna miba, kuna kudondoka, kuna kufanya hivi, umeona?
Yes.
Kwa hiyo unaamka, ukidondoka unaamka, ukikaa hivi, mradi kama wewe una imani kama natakuwa nifike na nitafika, unafika.
Eh bwana, hiyo noma sana, kubwa sana. Eh bwana, Almandro Sadam bwana, wewe ulikuwa ni mhasibu wa mzee Bamu. Bwana, shout out sana kwako. Hii mitikasi bwana, umeona hii view ambayo tuko nayo, venue ambayo tuko nayo bwana hapa hivi. Hapa panaitwa Kizumba House. Yale masuala mazima ya barbecue, restaurant, kupoa, yani kupozi na washikaji na wana. Mimi nafikiri ndio sehemu ambapo inajitosheleza kinyamwezi. Au sio bwana? Mimi naitwa Alice Ali Mshua. Tunaendelea kupiga piga mastori kwenye mic. Waambie washikaji zako iaamediatz ndo mambo mbaya au vipi bwana? Sasa tuendelee na mastori yetu. Au sio bwana? Wanasema kwamba mahusiano, mapenzi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakwamisha kwamisha hizi mambo mazima ya hustling ya. Umeona? Pia Bamu umeitia katika mazingira yako, ulisema kwamba ulitoa imani na masuala mapenzi. Hem, tuanze kwako wewe. Hii yani inakwamisha kwamisha vipi mambo?
Unajua wapenzi ukimsikiliza sana. Mimi nazo kabisa nani ambao nilikuwa nakaa. Kwa hiyo anaweza nikapigwa simu ya issue ya dili.
Eh.
Umeona?
Eh.
Lakini ni asubuhi hapo, unataka kutoka. Mpenzi wako anaanza kuambia, wapi mapema. Alafu baadaye anaanza kublame bana, umeona fulani anakupigia simu sana. Yaani kila asubuhi huko kwa fulani. Bwana, kwa hiyo ukitaka kusikiliza na kuweka mapenzi mbele, utajikuta zile issue ambao unajikuta kwamba huyo fulani ukienda kuna issue fulani mtajenga, mtapata nani kidogo ambao utamletea na yeye nyumbani kidogo, hata vae hata nani mpya, dira jipya, apendeze, umeona?
Eh. Apendeze kimtindo. Eh.
Lakini yeye ale chakula kizuri, lakini yeye anaona kama wale watu wako wale ambao ndo uko nao labda mna haso, yeye anaona kama mbona anatolea mtu wangu mapema.
Ndo wala shughuli zako ambao mna hustle wote wale. Eh.
Kwa hiyo hivyo vitu ukiviweka kando kwa kwanza, kama mimi nadili sasa hivi kwanza na maisha, mimi nadili na haso zangu, kuna vitu vingi ambavyo itabidi uweke pembeni udili na hiyo.
Eh.
Lakini ukitaka kudili na mapenzi pia unaweza ukadili na mapenzi, lakini usisikilize. Kama unaweza hivyo. Kuna mwingine hawezi kusikiliza, ndio ile unasikia fulani kashikwa, fulani kashikwa, kwamba yule anashindwa kumkataa mtu wake.
Eh. Eh. Eh.
Kwa mtu wake akisema, bana baby bana usitoke bana, baki bana nyumbani. Akiona kweli naondokaje sasa, naacha chuma ndani.
Mchumba kashaniambia nitoke tena. So kweli.
Unakuta mtu anaboresha.
Sio wote. Unaweza kumpata mwingine una aso na yeye yuko nyuma yako.
Yeah.
Ndio mahali pale unaambiwa alipofanikiwa mwanaume mwanamke yuko nyuma.
Eh.
Na hata mastaa wote unawaona wana hiti.
Ndio.
Na kuna mastaa tunawaona wana hiti, wanaonesha mahusiano yao yanavunjika, lakini kuna mastaa ambao wana hiti na hatuoni mafanikio yao yakivunjika. Kwa hiyo ina maana wako na wanawake ambao ni strong. Mimi mwenyewe yani mimi mwenyewe girlfriend wangu
Yeah.
ashawahi kunipeleka hadi mahali nikafanye show yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe yani.
Huko Matanga wapi tumepita mawapi huko tuna haso.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hata anajua mishe zilivyo yani.
Kwa hiyo hata nikimwambia naenda kufanya show mahali fulani, yani wazi. Lakini unaweza kukutana na mshamba moja huyo. Ah, mwanangu anakurudisha nyuma sana.
Aya.
Yeah man.
Mambo. Sasa hem tuizungumzie Jambo Squad kidogo kimtindo. Yaani tupe ka story kidogo tu, yani hustling za Jambo Squad ile ambayo unaona hii ilikuwa ya moto mzee wangu.
Hiyo sasa Jambo Squad hiyo. Back to yani miaka mingi sana hadi umesahau nyuma, bado machali wadogo. Umeona? Sasa tunataka tutoke tuende Bongo kujitafuta. Tumetoka Bongo kweli, tumejichanga hapa, tumefika Bongo. Kufika Bongo, action ya kwanza tukampa brother yetu hela tushikie. Brother yetu amekuja, ana furaha kijana, anacheza na mambwa ali.
Na sio na furaha tukalewa.
Yaani kwamba ile hela mlompa washikie ndo kapiga maelekezo.
Kapiga
Hatujajua kama amepiga maelekezo. Kaja kalewa afu kafungulia lidogi la watu, alifunguliwa limbwa la kizungu kwa analiita koplo njoo, koplo njoo.
kaja na furaha.
Njoo njoo.
Mara kafuatwa na mwenye mbwa, kamfungua mbwa banda yani.
Umeona?
Kwa mpaka leo hamjajua kwamba yani alivolewa alilewa ile hela mmempa au?
Sikiliza sasa story inakuja kwa Bamu hapa, endelee.
Ndio.
Umeona sasa hapa tuko hapo kipindi tumetoka hapa, mimi naitwa Bamu, huyu anaitwa Odi tu, niga niga.
Yeah.
Sasa huko ndo mahali tulipoenda tukapata jina la Malmando. Sababu tukakaa mwezi mzima hatuingii studio.
Yeah.
Bado hatujaingia studio sababu tunasubiria mtu tulimpa hela tupeleke studio. Umeona? Ni brother yetu za respect sana bro.
Ndio mwamba wewe.
Tuko naye pamoja hadi sasa hivi.
Yeah.
Alitufundisha lakini. Kwa tukawa tunakaa hiyo sehemu panaitwa nani? Panaitwaje kule Temeke gani?
Kurasini
Kurasini kule.
Kurasini huko.
Tunakaa kule kama manani manini wale wakaga baharini kule pembeni.
mabaharia.
Mabaharia ma beach boy.
Mabeach boys na mabaharia we.
Tunalala baharini, pamewekwa tu nani vizuri huko juu ile jua lisiwake, tunakaa baharini. Weki tunakaa baharini, kuna muda wale watu wakitoka baharini wanatupa msosi, wanatupa samaki, tunapika mboga na ugali, tunakula mlo mmoja hapo.
Fresh tu alafu.
Fresh watu wanamaliza siku moja usiku. Ilikuwa ni nature, ilikuwa na show kama sio nature, ilikuwa kuna brother mmoja tu ana show akatuambia, wadogo zangu mjoeni bana, mtupe support. Tukaenda. Tumeenda tumepiga piga pe tu happy happy nini nyingi, tunarudi nyumbani saa 8 za usiku. Niga alikuwa tumemwacha nyuma, mimi niko na Almando, niko na Odi mbele. Kufika Odi kwanza, tukafika kabla geto, akasema mimi siendi na njaa.
Hiyo.
Sasa Almando usiku hatuna kitu, tunafanya nini? Huko tuko wenyewe ugenini. Sasa kuna nini pale bana pale ndani? Hebu angalia kuna nini. Tuko nao wawili hapo. Mzee tukaanza angalia angalia mzee hamna kitu. Nikakuta kwamba kuna sukari, kama nilete hiyo sukari.
Muni ako na oso kweli.
Akaona mimi nife na kiu baharini. Aligonga sukari ile. Hapo sukari ina ele sukari ukila una njaa unashiba kumbe.
Una kaeji fulani unakapata hivi.
Alipokula sukari akakaa fresh nini.
Sasa mwanangu, yani sukari ulikuwa unapiga matonge hivi au ulikuwa unakula vijiko hivi?
Oya mwanangu, njaa njaa mwanangu, ndio maana mambo adui muombe njaa. Sukari nakula tu kawaida na mkono yani. Hamna cha kijiko na mkono yako.
Unachota nini hivi kiroho safi yani?
Bobo zima likaisha.
Shwa?
Ilikuwa ni noma sana mwanangu. Kwa sababu kipindi hicho sisi tulikuwa tunaamini kwamba ukienda da ndo unatoka. Umeona eh? Kwa hiyo tukaorganize na mabraza zetu akasema mbona da ni mzuka tu ibukeni. Kwa hiyo machizi tukaibuka pale na tunajua tunaenda da tena, tunaenda kukaa mahali pazuri. Tumefika tuwapelekwa baharini. Ndio sehemu ya kulala.
Mpoeni hapa baharini hapa mazingira yamekaa fresh na nini.
Diko wale kamba, si unajua vyakula vya watu wa kule pwani pwani.
Makaa yale tunakula makaa yale.
Wale kaa wale.
Hatujui tunatoka town huko tunaona madude gani, manyoka tunaletewa manyoka baharini.
Kwanza kipindi hiyo mimi nilikuwa sili na navunga.
Yeah.
Nini tena hizi?
Baada ya hela kwenda kutafunwa na braza mkubwa, mbona nilikula nyoka mwanangu anaitwa sijui kuunga sijui nani yule.
Ukapiga mzee wangu.
Acha. Na bado tunaenda studio mambo hayaeleweki. Mungu alisaidia, alitokea braza yetu moja mwingine akatupa kaela fulani hivi akasema nyie nendeni karekodini, mkishamaliza kurekodi muondoke fast maana mtarudi mmepungua.
Nendeni bwana.
Sasa sijui alimaanisha nini.
Yani kama mngekonda usikute.
Yama, tukaenda kwa nani, kwa Kameta, nakumbuka kipindi hicho nani Mr Nice kikula sio, tukaenda pale akatugongea gongea mabiti, tukawa tumeshindwana, tukaenda kwa Baucha tukashindwana. Yote hiyo ni kuaso.
Yeah.
Tukatoka tukaenda mahali panaitwa Bion Record.
Record ambayo Pasqua ilikuwa inaitwa ilikuwa sio Pasqua.
Alikuwa
Ilikuja ikawa inaitwa nini bana ile?
Kuna jina moja kidogo kina Admad ndio kwa wanarekodia hapo.
Hadi Madi alikuwa iko lebo pale.
Ah.
Tukakutana
Beyond Record kipindi hicho, lakini ilikuja ikabadilika jina.
na bro pale. Tukamuomba collab, brother akasema ameachia albamu yake, hawezi kufanya na sisi hadi amalize mambo yake. Akatupa mdogo wake mmoja anaitwa Phantom. Tukapiga tena collab pale na Phantom, tukarekodi nyimbo ya mapenzi bana. Baada ya kurekodi ile nyimbo ya mapenzi, tukarudi Arusha sasa kuja kuwaletea mabraza. Maana bamu anapokuambia tumejichanga changa tukaja da, ni sio kwamba tumejichanga si wenyewe, tulipita na daftari kuchangisha changisha Ngarenaro, Mianzini, huko wapi makao mapya.
Yeah.
Tukapata hela tukaenda, ndio hiyo tumerekodi, tuarudi na kibao chetu. Tuwasikiliza tunajiaminia mwanangu,
Tunakiaminia hapo, tunakiaminia
Kama kibao chenyewe
tumetisha.
kibao chenyewe.
kimesimama fresh.
Tumekuja tuwasikilizisha
Kipindi hiyo Arusha kipindi hiyo kwanza Arusha ipo hapo unajua.
Hapo tu humu tu ma hip hop nini.
hip hop yani tunawasikilizisha.
Ipo alafu sisi ndo tunarudi sasa, watarudi na nyimbo ya mapenzi. Alafu bado madogo.
Malove love kibao. Mambo ya pwani Dar es Salaam huko.
Tukarudi na nyimbo yetu ya mapenzi tunaiaminia yenyewe. Mabraza wakaisikiliza ile nyimbo. Akasema sasa ndio mmeimba nini? Huu ni upumbavu. Wewe unajua mapenzi gani?
Hawajui kama mlikula sukari huko.
Wewe unajua mapenzi gani wewe? Nyimbo gani kwanza Bongo Flava kiwaki? Wakatukata mzuka kinoma. Uwezi amini ile ngoma.
Ile nyimbo hatujaiachiage yani, na
Hatukuiachiaga.
Mpaka leo yani.
wote tuliifanyia.
Tukaenda tukatumia biti yake.
Yaje tujuage hata iko wapi.
Maana zamani ulikuwa ukipewaga nyimbo, unapewa nyimbo, vocal na beat, chorus na beat. Kwa ile beat tukaenda kwa kaka yetu John B tukamsikilizisha, ndo tukafanya ngoma ambayo ikatuleta leta inaitwa Kawaambie na Wenzako.
Okay.
Na manigi wakaikubali, ndio tulikuwa tunataka hii bana. Lakini beat ilikuwa imetokea Bongo.
Bwana sio mbaya. Bwana watu wamehaswa wanangu, yani wana wamehaswa. Msione Jambo Squad namna gani vipi mkachukulia poa wanangu. Wana wamekula sukari, watu wamekula manyoka huko. House bwana sasa
Tukakula vyakula vya Kichina kule kazi ile tulijua hadi kuzitengeneza.
Yo wenyewe tu.
Wewe kia.
Hiyo imekaa. Sasa wanangu mimi ningependa mniambie kidogo, umeona bana mnawezaje kutofautisha, umeona bana kula bata na hizi kufanya hustling. Yani tunawezaje kama vijana kubalance hizi mambo hapa hivi?
Mando twende hapo.
Kula bata na
Yani wewe ambavyo hiki kiasi nakula bata, hiki kiasi nafanya hustling zangu, nafanya saving nini katika harakati ili kusogea. Tuna balance vipi hapa hivi?
ni malengo. Yaani ukishakuwa na lengo lako fulani, lazima ulisimamie lile lengo lako.
Yeah.
Hata kama kuna kitu utakuwa unakifanya, kifanye kwa malengo. Hapa na nimefanya biashara yangu, mtaji ni huu, faida ni hii.
Yeah.
Katika ile faida leo najipongeza kidogo. Toa hata karobo, nenda kajipongeze.
Yes.
Usitumie mtaji, utafeli. Kwa hiyo ni kujibalance tu, bata lisitufanye tukachanganyikiwa tukala hadi mtaji. Yeah man.
Sahihi kabisa.
Yeah man.
Yeah.
Bwana Mzee Bambo bwana mtaani kwetu bwana wanakuambia kwamba bwana hii hustling au life kiujumla bwana, maisha bwana hayana shortcut, na kama ukipata shortcut itakucost. Hii koje hii?
Yeah. Hiyo nkutishana. Kwambie kitu. Kwa sisi ambao watoto wa mjini tumekaa mjini. Yaani tunaona magorofa mengi, tunaona matajiri wengi.
Yeah.
Tunazijua kabisa njia zao, shortcut zote. Yaani hao wenyewe ambao wanaongea hivyo, wakiangalia wale watu wakubwa ambao wako mtaani kwao. Bana sikwambie kitu, shortcut ipo.
Shortcut zipo.
Ipo. Ni wewe tu akili yako kuitumia ile shortcut ambayo umeona hii hapa nafanikiwa.
Yeah. Yeah. Okay.
Na ukifanikiwa usifanye ndo mazoea. Shortcut wako watu wanafanya. Umeona? Kuna msizi wangu mmoja nilikuwa naye juzi.
Yeah.
Aliambia sasa hivi na miaka 38. Nikifikisha miaka 40 sijafanikiwa. Sinapiga dili lolote.
Yaani hiyo kashajiachia sasa hivi.
Anakuambia najilipua. Yaani dili lolote mimi napiga.
Kiroho safi.
Umeona? Kwa hiyo yani kuna njia ambazo sio nzuri ambao tunafundishwa na watu wanatuambia sio nzuri, afu wao ndo wanazitumia.
Kabisa.
Umeona? Yaani unaambia kabisa bana achana bana na njia, usifanye hivi. Alafu yeye mbona anapita na anafanikiwa.
Pita huko. Vipi?
Umeona? Kwa hiyo akili mtu wangu.
Akili kumkichwa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine sio hadi uambiwe, unajiongeza.
Bwana noma sana. Hivi mwanetu kuna zile mambo unakuta kijana kabisa anapambana na hustle, unajua zile harakati zake, afu unakuta mbona mchizi asogei. Hivi wale wewe ushakujiuliza kwamba shida inakuwaga nini yani?
Shida ndio hiyo uliosema, Bata na nini sijui na hustling.
Eh.
Unakuta mtu ana hustle afu anaenda anakula yote, anaenda kuhustle tena.
Yeah, eh.
Ni kama mtu tu anaopanda samani, kuna baadhi ya machali, sio wote.
Yeah.
Anapanda mlima Kilimanjaro, anaenda analipwa hela, anashuka anaenda na ila yote awekezi.
Eh. Mm.
Alafu ukimwambia vipi, akwambia mlima si ule pale bado upo bana.
Mm.
Kwa story moja tulipewa hiyo. Hadi mchizi wako tunakula bata afu unaambiwa toka nje angalia ule mlima upo.
Eh.
Ukitoka unakuja unasema mlima sasa lete kreti.
Yaani mwana kashatoka kupanda mzigo karudi eh eh.
Kasirudi akwambia toka nje mbo angalia ule upo au upo.
Eh.
Ukija kumwambia upo unaambiwa ongeza.
Mm. Kama tulivyo babu.
Yeah, man.
Kwamba hivi ikiisha tunarudi pale tunapanda
Eh, eh. Mlima upo. Ile mali yetu.
Kwa hiyo
mali yetu unajua.
Ah, okay.
yeah man. Kwa hiyo unakuta
Eh.
Alafu
mtu ndo kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu ana hustle lakini akipata anaitumia yote.
Eh. Mm. Okay.
Anarudi tena kwenye hustle, akipata tena awekezi, anatumia tena yote.
Mm.
Ataendelea kweli babangu, si atabaki hivyo hivyo tu.
Kuna zile familia zetu hapa mtaani kwetu, sijui ni kibongobongo, sijui ni kote, unakuta kwamba familia ndo inakuwa kama ndo kikwazo cha kijana wao katika zile hustling ambazo wanafanya.
Kivipi?
Mm.
nimemuelewa.
Yeah.
Unajua kweli Uswahilini tunapoishi sisi, ndio maana unajua watu wengi wa mashavuni wanafanikiwa sababu wana mageti.
Mm. Yeah.
Muona watu hawajuani hivi. Unajua sisi tunakaa mahali ambapo tuko watu wengi, yani wanamjua huyu ni fulani, huyu anaanika nguo yake pale, huyu ukipita na ile kitu hivi na hivi, umeona?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo Uswahilini tunapoishi bila kuwa na akili mingi au kuwa familia bila kuwa labda kuna kitu.
Eh.
Unajua ndo hata ile ndo maana nakwambia kuna muda mimi dini kidogo.
Mm.
Usio na dini sana, hata kidogo tu.
Mm. Kidogo tu. Eh.
Umeona?
Mm.
Alafu kubali vitu vipo. Watu wengi wanapigwa mtaani kwetu.
Yeah.
Umeona?
Eh.
Yaani unapigwa, ni kupigwa elewa, tutaelewa hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo tunaishi, kuna muda tunaishi maisha, watu wanaishi maisha sio ya kwao. Watu wanaishi maisha yetu wanaita nyota wenyewe.
Mm. Eh.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo Uswahilini mambo yapo sana, ni mayai sana napasuliwa njia panda.
Mm. Eh.
Vitu nini afu baridi, lakini ndio hivyo kibishi bishi. Wanakuambia uchawi kwa mentali au ingii.
Bwana, hizo story mimi kukutana nazo, unakuta kuna mwanangu kabisa, yeye alikuwa ana believe katika mpira. Umeona bwana, ila familia yake bwana ikawa kama kamzozo kwamba bwana, unajua familia zetu kwamba bwana inabidi usome kwanza. Umeona bwana, kwa hiyo mshikaji ile time latizi ile yani familia ikamlipia tusheni. Umeona bwana, sasa ile tusheni saa 10, alafu saa 10 ndo kwenda kukiwasha.
Muda wa game.
Umeona bwana, kwa mchizi akawa ile hela tusheni amepiga, alafu saa 10 ne aenda zake tizi. Umeona bwana, kwa familia yake ikaja ikajua, vurugu zikawa nyingi, akanapigwa ni. Ila sasa hivi ni mtu ambaye anacheza ligi kuu letu hapa. Umeona bwana? Yeah, ndio mtu ambaye anacheza ligi kuu yetu. Kwa kapambania kwenye hustling zake, mwisho wa siku amesogea. Umeona, ndio maana that's why mwanangu nikasema kwamba sometimes familia inakuwa kama ndo kamzozo hivi katika hustling za mshikaji.
Hapo hata mimi nimekuelewa.
Eh.
Hata mimi kwa upande wa familia yangu mzee alikuwa hapendi sana.
Eh.
Anaona mziki ni uhuni.
Apendi mziki.
Maza alikuwa ana support anapenda, lakini mzee alikuwa hapendi.
Mm. Eh.
Lakini siku niliforce hivyo hivyo kama unavyosema.
Kibishi.
Sometimes bamu anaweza akanishtua, oya kuna tamasha mahali fulani, kweli nilikuwa nadanganya yani.
Mm. Yeah.
Nani kuna kipindi ilikuwa ni mwezi wa 12 tumeshafunga mashule.
Mm.
Tukawa tumeshinda kwenye mashindano fulani yanaitwa Tanzania Music Crossroad.
Okay.
Tunatakiwa tuende Dar.
Eh.
Na dingi hapendi. Na umeona tukaenda Dar.
Eh.
Na ndo chanzo cha mimi kuupenda muziki.
Mm.
Tukafika, mapokezi ni mazuri. Tumewekwa ndani, tumekutana na wasanii wakubwa tofauti tofauti, wengine kutoka Zanzibar, wengine sijui wapi wapi.
Eh.
Tulienda hadi nusu finali, nafikiri Bamu ilikuwa ni nusu finali.
Mm.
Tukatoka, nilivyorudi nikarudi na ile picha ya muziki. Kumbe muziki ni biashara, muziki ni kitu cha heshima hivi. Kwa hiyo nikaendelea kukaza vile vile.
Mm. Umo umo.
Lakini dingi akijua hapendi, anakwambia ni uhuni huu. Hataki kabisa kusikia. Mimi mzee wangu ameweza kukubali muziki kipindi tuwachukua tuzo.
Akasema hapa sasa kweli.
Alisimama na kushangilia.
Huyo eh.
Baada ya mimi nishakuwa mkubwa, nishaso kwenye muziki wangu, tuwachukua tuzo mzee.
Mm. Eh.
Sasa hivi ni shabiki yangu.
Mm.
Ni shabiki yangu mzee wangu.
Anakushabikia kiroho safi faza, au sio?
Anashabikia yao.
Hiyo kubwa sana. Sasa wanangu, umeona iko kidude hapo katikati hiki cha duara duara. Hapa kuna vijikaratasi humo ndani. Umeona bwana? Sasa kikubwa kwamba mzee Bamu ataanza, unapiki tu hapo kamoja, unajua kuna kaswali ambacho kapo, unakasoma hapa hivi kimtindo, umeona bwana? Alafu Unatujibia.
Tukwani tuache bana mzee Kanyolomba.
Anze.
Mbona hutaki?
Tumuna utaki. Kwa sasa anze nani?
Anza. Ana noma huyu.
Amekupoint wewe, cheki.
Fresh.
Unawaza?
Yana waza. Kilo safi.
Unaogopa nyama?
Kimoja tu hapo hivi.
Unaogopa nyama?
Ni kimoja hiki.
Iko kimoja kifungue tu hapo hivi.
Ina noma.
Kifungue amna hiyo, kifungue tuona.
Kwa upande huu?
Na chenyewe.
Mihimili ya serikali ni tatu: bunge, mahakama, serikali. KM bunge ni kutunga sheria na kusimamia serikali.
Yeah.
Je, serikali kazi yake ni nini? Au
Yeah, kiroho safi.
serikali kazi yake ni nini? Serikali kazi yake ni kutuongoza wananchi kwa vitengo tofauti tofauti.
Yeah.
Ndio.
Ndio kazi ya serikali.
Serikali kazi yake ni kutuongoza sisi wananchi kwa vitengo vyake tofauti tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Hiyo kubwa sana imekaa. Sasa mwanangu ulitaka mwanetu aanze. Yeye kaanza kamaliza.
Za mwanzo. Hivi Filipo Mipango ni makamu wa rais wa ngapi TZ?
Yes.
Majina yake matatu.
Aya, maswali mawili katika moja hilo. Tunafanyaje hapa baba?
Makamu wa rais wa ngapi?
Philip Mpango mheshimiwa huyo. Ndio makamu wa rais wa sasa hivi. Sasa tunaomba tujue tu wangapi na majina yake matatu kiyataja pia kiroho safi.
Filipo Mipango.
Yeah.
Sasa makamu wa rais huyu ni wa nne.
Yeye.
Wa nne katika Tanzania toka wa makamu wa rais wa ngapi?
Wangapi toka Tanzania pale imeanza pale mpaka sasa hivi.
Walipoanza mambo ya unani?
Philip Mpango atoka makamu wa rais wangapi?
Wa nne.
Wanne. Majina yake matatu?
Filipo Mipango mimi la
Kuna jina lake hapa katikati hapa hivi.
Unajua huyu jamaa ni mpole sana.
Ya, mchizi mpole sana.
Unajua ni mpole sana huyo. Kwa hiyo anaga bana mtu mimi napendaga kiongeaga tu ile, lakini sasa ile jina lake ile la katikati ile
Yeah. Imekuwa kama kipengele hivi.
limenitoka.
So mba jina limemtoka. Sasa kama jina limekutoka ni kama swali limekushinda au sio? Sasa mimi nampa time mwanangu hapa hivi. Umeona bwana? Mchane chochote mshikaji. Umeona toka chochote ambacho toka mmeanza Jambo Squad mpaka leo kitu ambacho hujawahi kumwambia kabisa kuhusu Bamu hapa hivi.
Kuhusiana na nini?
Tumalize hapo hivi.
Sasa chalengo punguzaga hasira. Huyu ni mtu wa kukasirika mapema sana. Hadi umueleweshe, yani uongee yani kiundani sana hadi akuelewe.
Chapu tu mambo yamewaka.
Bamu ni mkali aisee. Yaani ni mkali, huyu akizeeka atakuwa sijui babu fulani mkali.
Bamu msumbufu.
Babu mkorofi.
Ai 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 ai. Ana mind sana, kuna muda ananigombezaga hadi na kacha.
Haina no.
Nasubiri hasira zake ziishe ndo narudi. Bamu vipi? Afu akishakugombeza ukimwacha hasira zake zikiisha, kesho mnaongea tu fresh. Ni aje ndugu yangu?
Kiroho safi yani.
Hamna noma, wapi hiyo? Yeye imeisha hiyo.
Hiyo kubwa sana. Sasa Jambo Squad wanetu bwana, kuna kitu ambacho mmetujia sasa hivi. Tai Chi, Kung Fu, Tai Chi, sijui nini. Hii Tai Chi zikoje, ni ngumi au yani hii mambo ikoje ikoje hii?
Ya bwana. Tai Chi tumetumia kama tafsida. Mtu mwingine akisikia Tai Chi atajua ni mangumi manini. Lakini sisi Tai Chi tumetumia kama tafsida tu, ni nyimbo yetu ya kimapenzi. Ambao mwanamke amekuja ghetto nimfundishe Tai Chi.
Usanii mwingi umetumika hapo. Yaani
Mambo ya mazoezi.
Hivi li idea lilikuwaje mpaka likaja li idea la Tai Chi?
huyo ndo alileta idea huyo.
Ndo mtaalamu huyo. Hem, tuambie ile idea lilikuwaje, ulikuwa katika mazingira gani mpaka ile idea likaja la Tai Chi nini?
Kuna siku tulikuwa tuko Grandmaster, Bamo, Dina, Nyangusi. Kwa hiyo tulikuwa tumechill pale. Tukawa ile studio ni ya kwetu, imetulea sisi.
Yeah.
Kwa John pale, Noise pia ni ya kwetu. Tukaona kwani leo tusifanye jambo? Akatokea mshikaji wetu mmoja anaitwa Trigger.
Trigger.
Yuko kule ndani agonga gonga tu mamidundo nini. Mwambia baba, mbona kama mdundo ni mkali huu? Akasema fanyeni jambo.
Yeah.
Kwa hiyo ile Tai Chi ni idea ilitokea pale pale studio.
Yaani tupate tu bang fulani hivi, nyimbo ya kimapenzi. Unajua sisi tunajulikana kama Mamongo. Kwa hiyo sasa tunataka tuwatoe na kila jina la kwaga lina AK. Yaani tukiimba mfano Mamongo, watu watatuita nyie Mamongo. Au nikiimba labda mimi Jogo Kichaa, atasema wananiita Jogo Kichaa. Umeona? Kwa hiyo ile Tai Chi tukasema tutoke kwenye umongo tuwalete Tai Chi sasa.
Yeah.
Tuwe wazee wa Tai Chi sasa hivi.
Na kama umefuatilia nyimbo za Jambo Squad, lazima utakuta majina yake, lazima utaanza ndo sanaa ambayo tunaitumia sisi.
Umu tu. Yeah.
Utakuta nyimbo inaitwa Wajomba.
Kuna ngoma moja pia ilikuwa kama inazungumzia haya masuala, sijui inaitwaje ile jina limetoka kidogo, ilikuwa kama nayo ina idea kama ya Tai Chi hivi, sijui kitu kama hicho.
Ya ilikuwa zungumzia nini?
Si nyimbo ya mapenzi, kuna Princess, kuna Mamilo. Kwa hiyo sisi majina yetu, nyimbo inaitwa Mamilo. Umeona? Kija ukiangalia nyimbo hii Jogo Kichaa, Disco Malapa.
Yeah.
Kwa hiyo Ngashtuka. Kwa hiyo Jambo Squad tuna majina fulani ambayo hiyo Ngashtuka unaweza kusema wewe umeimba nini?
Imekuwaje ngashtuka tena?
Ngashtuka nini? Mamungo umeimba nini? Kumbe tungoja kuimba tu masela watoka Chuga ndo hivi hivi na hivi. Kwa hiyo Tai Chi tulitaka watu, mtu atafakari kwanza mwenyewe ingize kichwa, Tai Chi nini, ni wanapigana huku au nini? Lakini ndani akishaingia ndani anakuta kumbe ni kitu, yani kitu kinafanyika kama mazoezi tu fulani. Mtu kaenda anataka kufundishwa mazoezi.
Sasa baba mtu ambie, hiyo Tai Chi za ghetto zikoje hivi? Tai Chi za ghetto zikoje baba mtu ambie.
Sasa wale ambao hawajui Tai Chi ya ghetto waingie mjini YouTube, subscribe channel ya Jambo Squad, afu ingia kwenye nyimbo yetu, utakutana na Almando Mwirora anamfundisha mtu Tai Chi.
Almando Niga yenyewe.
Almando Niga
Nimemuona Nigasi pale, yani mataichi mashika
Almando Niga.
anamfundisha, so hapa anamfundisha mtu kumweka mguu vizuri, anamweka mguu vizuri nini.
Almando anamfundisha
Yeah.
Ile ndo Tai Chi ambayo tunaizungumzia.
na alikuwa Almando anamfundisha yule mazi kurusha tikitaka.
Bwana hii noma sana. Mimi nafikiri wanangu bwana, huu mchongo bwana, tusogee mjini YouTube au si bwana, kwa washaji zetu wa Jambo Squad, alafu mkaone yale mataichi. Umeona bwana, mimi mwenyewe nimeshangaa. Umeona bwana, namuona Nigasi mwanangu amefunga mkanda nini 1 na 2, alafu anafanya fanya mataichi nini mambo kama hayo hapo. Kwa hiyo kwamba ni assignment ambayo tunawaachia washaji zetu. Yani kwa kikubwa kwamba hakikisha umeona bwana, unaingia pale mjini YouTube, unaandika tu Jambo Squad, alafu unaicheki ile goma letu, alafu tuambie pale kwenye comment pale jambo limekaaje kaaje, alafu ya mataichi umeonaje. Umeona bwana, kwa kumalizia washaji zangu kwamba mtu tuianze kwamba ile ngoma tu kwa ufupi tu kwamba alifanya nani, kuanzia video, audio, nini, kila kitu yani.
Ngoma imefanyika Grandmaster Record, producer aliofanya inaitwa Trigger.
Yes.
Video imefanywa na chali mmoja mbaya sana anaitwa Major, Big Major.
Major. Yeah.
Na katu blaze video ile pale iko mjini.
Safi sana.
Na kwa ambao wataka kuangalia nyimbo zetu nyingine nyingi na nyimbo nyingine zinakuja.
Yeah.
Tupo kwenye digital platform zote. Yaani wewe usijue unataka uingie, ni wewe mwenyewe unachagua. Lakini video zinapatikana YouTube. Yeah, man. Kwa watu wa subscribe pale. Mizigo iko inakuja.
Hiyo kubwa sana. Mimi nafikiri Bam kazungumza, lakini good thing pia mshikaji angezungumza mwanetu hapa hivi. Jambo Squad sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwaka. Umeona bwana, tunafunga na Tai Chi, umeona, au kuna plan nyingine ambazo zinakuja, kuna ngoma nyingine ambazo zinakuja, unyamwezi, yani zimekaa poa nini? Mipango ikoje hapa hivi?
Mipango tunamaliza vizuri kwa sababu fans wetu kwanza walikuwa wametumisi na mwaka ndio unaisha, tumeachia Tai Chi, tunaona inafanya vizuri.
Yeah.
Lakini bado tuna video nyingine, video ambayo yani inakuja baada ya huu mwezi ukiisha, mwezi wa 12 watu wanapata tena kitu kingine kipya.
Yes.
Yeah man.
Wanangu, sio mbaya, mastori kwenye mic kama nilivyowapanga wanetu, sisi ndo zetu. Hii ni IAA Media TZ na mimi mwanako Mshua hapa Alice Ali. Tulikuwa na wanetu hapa Jambo Squad, tumepiga nao mastori nini, mchongo wao mkubwa in town bwana ni Tai Chi, au sio bwana? Ndo tunaelekelekea ukingoni ukingoni. Kabla hatujamaliza moja kwa moja, nafikiri kwamba niwape tena time wanetu, au sio bwana? Air time ya mwisho mwisho kwamba wajieleze, au sio, kupitia zile digital platform zao, social network zao ambazo wanapatikana. Umeona bwana, kubwa sana wanangu. Tumalize huu mwezi wangu.
Kwanza kuna Jambo Squad, unaandika tu Jambo Squad,
Yes. Yeah.
unatupata kwenye Instagram, YouTube ukiandika pia ndio hivyo hivyo. Kuna Bamu Msumbufu, unaandika Bamu haina space, Bamu Msumbufu, unampata huko huko kwenye ma Instagram.
Yeah.
Unaandika Chali Jambo au Chali Chali mtoto wa bibi, unampata huko.
Odi Jambo, inakuwa ni Marilanya Peperos Tenya Tenya no
Yeah.
No panganga.
Pang'ang'a.
Yeah. Hapo tumemaliza Kinyamwezi, au sio bwana?
We.
Okay, si tunamaliza washikaji zetu, au sio bwana? Ni time kama ya kusign out hivi, au sio bwana wanetu? Sasa behind the camera bwana, 1H amesimama pale Mtumbadi, anahakikisha kwamba mambo yote yamekaa Kinyamwezi, tunaonekana poa, lakini pia bila kumsahau mshikaji wetu ambaye tunamuita mtaalamu wa sound hapa, namzungumzia DOD, ndo anahakikisha kwamba mambo yote yamekaa Kinyamwezi. Mimi naitwa Alice Ali, hii ni Link With. Next time.